Tarehe 3 Januari, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro aliteua kamati yenye wajumbe 19 kwa ajili ya hamasa za timu za taifa. Kamati ilipewa hadidu tatu za rejea, ambazo hadidu ya kwanza ni kutafuta fedha kutoka kwa wadau kwa ajili ya kugharimia timu zote za taifa zinazotarajiwa kushiriki mashindano ya kimataifa mwaka huu 2020 2024. Pili, kuelimisha umma kuhusu uwepo wa timu zetu hizi za taifa na kushiriki na umuhimu wa hizi timu hizi za taifa kushiriki mashindano ya kimataifa. Na tatu, kuhamasisha umma kuunga mkono timu za taifa sio tu kwa kuchangia fedha, lakini pia kwenda viwanjani kule zinakocheza, kusafiri nazo na kuzishangilia. Mara baada ya kamati hii kuteuliwa, mwenyekiti na wajumbe wake waliandaa mkakati wa namna bora ya kutekeleza majukumu hilo, na miongoni ni kama zifuatazo. Kwanza ilikuwa ni kufanya harambee ya kuchangisha fedha. Pili, kuchangisha fedha kwa wadau na wananchi kupitia promosheni maalumu ambazo itaanza hivi karibuni. Na tatu, kusaidia kutafuta wadhamini wa timu ya taifa. Zoezi la kwanza la harambee, harambee hizi ni endelevu, sio hatutafanya harambee moja tu, lakini zoezi la kwanza la harambee lilifanyika tarehe 10 Januari ambapo Mheshimiwa Kassim Majaliwa, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliendesha harambee ya kwanza na ya aina yake. Kamati inamshukuru sana waziri mkuu kwa namna alivyoifanya kazi ile kwa ubunifu mkubwa. Lakini tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kukubali kuwa mgeni rasmi, ingawa kwa bahati mbaya alitingwa na majukumu ya kitaifa na hivyo kumtuma waziri mkuu. Lakini pili, yeye mwenyewe kuanzisha mchango ambapo alitoa mchango mkubwa sana wa milioni 500, na tunadhani mafanikio yale yalitokana na Mheshimiwa Rais kuanza kutoa mchango wake wa kwanza ambao ulikuwa ni mchango ambao umeshiba na ilitupa nguvu sana sisi kama kamati. Katika harambee hiyo kwa kweli tuliweka rekodi, na nathubutu kusema sidhani kama kuna harambee nyingine ya kimichezo ambayo imewahi kuitishwa na kupata ahadi za takriban shilingi bilioni 4.27. Kwa hivyo rasmi tumekuja leo kuambia kwamba harambee ile ya siku ile tuliweza kukusanya ahadi zenye thamani ya shilingi bilioni 4.27, yani bilioni 4 milioni 277 laki 9 elfu 5 mia 3 na 50. Kati ya kiasi hicho tayari kwenye akaunti zetu wachangiaji wamekwisha ingiza shilingi milioni 800 laki 4 milioni 5 mia 3 na 5. Kimeshakusanywa na kimewekwa katika akaunti ambayo ya Baraza la Michezo ambayo ipo NBC.